Ndugu mwenyekiti, haya leo ambao tunakwenda kuyasoma kama utekelezaji, tumefanikiwa kwa sababu ya umoja wetu hapa mkoani. Kipekee kabisa nikubalie wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa nimshukuru sana rasi wetu, amenisaidia sana. Rasi amekuwa nguzo muhimu kwa mafanikio haya tunayoyaona leo, na naamini wenzangu wote kuanzia mkoani, kwenye secretariat na kwenye halmashauri na watendaji wote walioko mkoani mtakubaliana nami, mama huyu anatuongoza vizuri sana, na ndio maana tunafanya vizuri sana. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nimefanikiwa pia kwa sababu ya madisi wangu. Madisi kwa kweli wananisaidia sana. Lakini hayo ndugu mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya adimu ya kusoma utekelezaji kwa miezi 6. Kukua kwa pato la taifa la mkoa wa Singida limetoka trilioni 2.8 mwaka 2020 hadi trilioni 3 mwaka jana. Kuongezeka kwa mpango wa bajeti ya mkoa, bajeti yetu ya mkoa ilikuwa bilioni 199 milioni 170 laki saba sitini na tisa elfu mwaka 2021/22 hadi kufika bilioni 239 milioni 808 laki tisa sabini na moja elfu ambayo mkoa umekadiria kutumia kwa mwaka 2022/23. Kukua kwa pato la taifa la wastani wa kila mtu wa mkoa wa Singida kutoka milioni 1,651,785 mwaka 2020 hadi kufika milioni 1,721,195. Uwezeshaji wa kiuchumi. Ndugu mwenyekiti, chama chako kimetupa maelekezo kutokana na fedha za own source tupeleke 10% kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu. Kwa shilingi milioni 193 laki tano sitini na saba mia tano thelathini na saba sawa na 11.5% kati ya shilingi bilioni moja milioni mia sita themanini laki sita sabini na tatu mia tano arobaini na sita point nne tisa zimetolewa kwa vikundi 61 vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Vikundi 20 vya vijana vimepewa takribani shilingi 89 milioni mia saba na tatu elfu mia tatu sabini na tatu. Vikundi 37 vya wanawake vimepewa shilingi milioni 78 laki moja arobaini na tisa mia sita na mbili nukta tano. Vikundi vya watu wenye ulemavu 4 vimepewa milioni 24 laki tisa kumi na nne mia tano sitini na moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi tunazotoa zinatakiwa ziwe revolving fund. Lazima tunaowapa waweze kurudisha. Tumekuwa eneo hili hatujafanya vizuri sana, watu wengi imekuwa sio rahisi kurudisha.
Nataka nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi tumeridhishwa sana na utendaji mzuri wa kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu wa Singida. Lakini tulikuwa tunaomba kwa kazi nzuri ambayo mkuu wa mkoa ameianzisha ya kusikiliza kero za wananchi. Ni jambo ambalo kwa kweli ni zuri. Kwa hiyo tunaomba kwenye wilaya pia jambo hili aungwe mkono, muendelee huko mawilayani kusikiliza kero za wananchi, maana hata mkuu wa mkoa atakapokuja atakuta kero zile tayari mmeshazisikiliza, zinazowashinda basi mleteni yeye, ili mkoa wetu ubaki na hali nzuri na salama zaidi. Ili la umeme kukatika katika linarudisha nyuma sana maendeleo, lakini linaharibu hata vifaa vya watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba swala hili lichukuliwe ili lifanyiwe kazi. Nadhani ndio maana kuna mjumbe mmoja aliuliza kuhusu swala la umeme wa upepo. Nadhani kama ule mradi ukisimama vizuri kwenye mkoa wetu, kuna mambo tutaokoa, tutakuwa na umeme wa uhakika. Tunachohitaji Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika hatamu, hatutaki mtu atukwamishe. CCM oye! Naomba niwahoji, taarifa hii tunaipokea? Nauliza tena, tunaipokea?
Mimi naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge wa kutoka jimbo la Manyoni Mashariki.
Kwanza nichukue nafasi hii kipekee nimshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndiye mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambazo anazifanya kwa sisi mkoa wa Singida. Kwa kweli tumepata fedha nyingi sana za miradi, hususan katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Mimi nimepata fedha nyingi sana za miradi mikubwa ikiwepo shule ya wasichana ya bilioni 4 na mradi mkubwa sana wa maji wa Kitinkuru takriban bilioni 12, lakini na mradi wa kupima mashamba ya korosho takriban 1.5 bilioni na mradi mingine mikubwa sana ya maji ambayo inafanyika katika eneo langu. Vile hivi karibuni nimepewa fursa ya kujengewa chuo cha VETA katika wilaya ya Manyoni. Kikao cha leo ni kikao kizuri. Vile vile nampongeza sana mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Martha Mlata, kwanza kwa kuendesha kikao vizuri kabisa. Ni mwenyekiti mgeni lakini anaonyesha uwezo mkubwa, uzoefu mkubwa, na nadhani kwa sababu amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 10, uzoefu huo unamsaidia sana kujua ni jinsi gani anaweza kubalansi chama lakini akabalansi utendaji na kadhalika. Lakini vile vile mkuu wetu wa mkoa amefanya mambo mazuri sana kwa muda mfupi, na wote mnamuona ni mchakalikaji, anafanya kazi nzuri sana, anatusaidia sana sisi wabunge, anafika kwenye maeneo yetu, anatusemea, lakini vile vile amekuja na mikakati mikubwa sana hasa upande wa elimu na afya. Mimi kwangu kwa mfano nilikuwa na kata 5 hazina shule kabisa, lakini kwa ubunifu wake pamoja na rasi wameweza kujenga shule 5 ndani ya miezi 3 na shule zote zimeshasajiliwa. Haya ni mafanikio makubwa sana na anahitaji viongozi ambao wanaweza kuchukua maamuzi magumu kwa manufaa ya watu. Kwa kikao cha leo tumepokea taarifa ambayo inaonyesha miradi mbalimbali ambayo ipo katika hatua mbalimbali ambayo imetokana na fedha ambazo zimetumwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi, kwa kweli mimi nadhani tunafanya vizuri sana, na kwa kasi hii mpaka 2025 mambo makubwa sana yatakuwa yamefanyika katika mkoa wetu wa Singida. Wito wangu kwa serikali iendelee kutoa fedha kwa wakati ili ile miradi yote ambayo imeanzishwa na Chama cha Mapinduzi iweze kukamilika kwa wakati, ili iwe rahisi tunapofika 2025 wananchi waweze kukiamini tena Chama cha Mapinduzi, rais wetu aweze kushinda kwa kishindo, madiwani waweze kushinda kwa vishindo, madiwani na wabunge wote waweze kushinda kwa vishindo.